Niambie.
Mambo vipi?
Fresh kama kawa, vipi?
Sasa unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Konde Boy. Jeshi, jeshi, jeshi. Kama kawaida.
Umesema wewe ni Konde.
Konde Boy jeshi.
Eh?
Jeshi Konde Boy.
Kwa nini?
Namkubali Harmonize. Yaani mimi Harmonize namkubali ni katika wasanii duniani namba 1 Harmonize. Kwangu mimi, lakini sio kwako. Yaani kwangu mimi. Konde Boy ni msanii wa kwanza kwangu dunia mzima, namkubali Konde Boy peke yake. Yeah.
Wengi wanaweza kusema labda umepangwa, umetumwa, kwa sababu kuna mengi yanakuwa yakizungumzwa. Sasa hivi ukionekana unamsifia msanii unaonekana kama umetumwa. Wewe ni kitu gani kinakuvutia toka kwa Konde?
Mimi mwanzo nilikuwa safi. Nilikuwa namkubali Diamond. Ila kutokana na uimbaji wake na staili yake, nimeona hakuwa akifanya cha maana, ila huyu mtoto ujeshi kanifika moyoni, na naomba Mwenyezi Mungu amjalie, yani kwa lolote lile. Na nikipata chance ya kuonana naye nitamwambia mengi sana ambayo ni rohoni kuhusu yule mtoto. Mimi namkubali sana Konde Boy, yani 90%.
Wewe kuwa shabiki wa Diamond wewe.
Nilikuwa mshabiki wa Diamond, yani nimehama na sina mpango na Diamond, yani simhitaji katika maisha mwangu.
Kitu gani sasa ambacho kwa Harmonize kinakukuna kabisa utofauti na Diamond?
Diamond anaimba yani anaimba muziki sikatai, ila Diamond maneno mengi. Diamond maneno mengi. Yaani hataki apitwe. Hata kama mtu ana yani kwenye muziki, of course unajua muziki. Muziki ni kama vita, unapopambana unashinda. Dogo Janja wakati yuko Wasafi watu waliongea mengi kwamba yule akitoka Wasafi sio atapotea hivi na hivi, lakini wapi? Dogo kapambana mpaka sasa tunamuona. Kaenda Marekani, kakaa mwezi mzima, kule akai bure kule, kule sio Kisarawe kule. Tunaona akaa kutumia hela, kakaa mwezi mzima, karudi juzi hapa, amerudi unakuta maneno kibao mtandaoni, wanamuongelea vibaya, kumbe hamna. Dogo amepambana na Mungu kamuona. Kwa of course da. Mimi Konde Boy namkubali, sina la kusema zaidi ya Konde Boy. Na namuomba ni yani sijui nisemaje hadi anisikie. Mimi namkubali Konde Boy, yani asilimia, yani katika wasanii duniani, sio wasanii wa Tanzania, dunia mzima mimi namkubali Konde Boy peke yake.
Lakini sasa wewe ni mtu wa kusini ama?
Yeah, mtu wa kusini. Ila sio Makonde.
Kule Homeboy.
Mimi ni mtu wa kusini, mzaliwa wa Masasi, wilaya ya Nanyumbu, kata ya Maratani, kijiji cha Olola. Mimi ni Mmakua. Kwa baba Mmakua, kwa mama Mngoni. Ila Konde Boy kama mnabii, yani kama mnabii kocha wa Yanga no tofauti. Mimi namkubali Konde Boy 90%.
Kabisa.
Yaani sana kama
Jana ameongea vitu vingi sana kuhusiana na Diamond. Si umeviona hivi vitu?
nimeviona, nilipata nimefuatilia. Kaongea sahihi.
Sasa wewe ukiwa kama mdau wa sanaa na mshabiki wa wasanii, ile unaona ni nzuri ama inaweza ikaleta chuki mbaya kwa wasanii?
Konde Boy hajaongea kibaya. Konde Boy ameongea kitu asili, yani ameongea kitu quality. Sababu mwanzo hakusema kwa sababu alijua nikisema nitaonekana mimi mnafiki, akayameza akayaweka moyoni. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, watu wanaongea maneno ya kipumbavu. Yaani wanaongea usnichi. Sio kwamba natukana, hapana. Ila wanaongea usnichi. Oh, sijui mara mtoto hivi na hivi hivi na hivi. Yule mtoto akasema basi mimi kama mimi ndio naonekana mimi mbaya. Nasema kila kitu kwanza nimejiunga Wasafi mpaka nimetoka. Kweli mambo yote kasema na tumeyasikia. Wewe umeyasikia na umeyaona. Nachosema ni kweli, yani yale yale kabisa. Yeah.
Kwa hiyo unaona hakuna baya pale.
Ha?
Unamwona wapi Harmonize baada ya miaka kadhaa?
Yaani mimi naomba Mungu ilipo siku nitakutana naye Konde Boy.
Na ukutana naye utamwambia nini?
Mengi sana, mimi utasikia mengi sana. Mpaka yeye mwenyewe atajua kwamba kuliko kidogo mshabiki wangu. Yaani mimi katika mashabiki wa Konde Boy kindakindaki, mimi namba 1.
Mtaani kwako watu wanakuchukuliaje ndugu rafiki?
Yaani mimi ni fundi pikipiki. Naitwa Saidi. Ila ile jina mpaka mama nimemwambia jina ya Saidi silitaki. Niite Konde Boy jeshi. Na hapo na simuona kabisa hapa.
Ah, ulichora tattoo
Jeshi huyo. Konde Boy jeshi, mimi timu yani mimi akaniulizaje?
hii tattoo
Wewe mtu hapa mtu wa Masasi. Sema la katika zile mambo mengi nikamkosa, nikawa kapanda kwenye gari fast akaondoka. Ila mimi nasema alipo siku
kwa hiyo ukaamua kwenda kuchora tattoo.
hii nilichora kwa sababu yake.
Upendo kabisa.
Mimi namkubali. Nimekwambia hivi. So Tanzania, duniani. Sio akina Drake, akina Lil Wayne, akina Chris Brown, akina Davido. Mimi kwangu naona kama watu wa kawaida.
Ngoma gani ya Harmonize unaipenda sana?
Zote. Nyimbo zote, hana nyimbo mbaya hata moja.
Kama moja ambayo unaifahamu unaweza kuimba.
Ha? Da, sijui nisemaje yani. Kuna ngoma moja alimbaga hiyo. Asije mangi dukani akakuonga kilo ya ungaga. Hiyo naikubali pia bwana da. Ila siku hizi wananiita tembo. Yaani nyimbo nikisema nyimbo utakesha brother kusema kweli. Mimi nipo radhi nilie kisa Harmonize. Mimi namkubali 90%.
Sasa unamwambiaje yeye Harmonize?
Mimi nachomwambia Konde Boy kwamba bwana Konde Boy aendelee kupambana. Ushaelewa? Aendelee kupambana Konde Boy kama Konde Boy, asikize maneno ya watu.
Huyo Diamond amwache kama alivyo, sababu amemkuta kwenye mziki, basi amwache vile vile. Kikubwa apambane, aombe dua kutoka kwa wazazi, kwa Mwenyezi Mungu, na sisi pia mashabiki zake tutamwombea dua, atafanikiwa tu. Kama ipo ni ipo tu, haipingwi na mtu yoyote. Alichokipanga Mungu Diamond hawezi kukitatua. Alichokipanga Mungu sijui maana Baba Levo hawezi kukitatua. Baba Levo wenyewe si kama kopi tu ya watu. Alafu leo tena wewe kwa zako timamu. Binadamu una akili timamu. Yaani unamshindanisha kati ya Konde Boy na Baba Levo. Wewe mzima wa akili kweli timamu? Eti baba. Kwa hiyo vitu vingine sio vya kusema, yaani sio vya kuuliza. Hamna bwana Konde Boy, mwacha wewe Konde Boy tu.
Shukrani sana. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Saidi Ahmad Mpile kai jeshi Konde Boy jeshi Konde Boy kutoka Masasi hapa da niko hapo kwa Mwinyi hapo hospitali ya kwa Mwinyi hapo Abiola.
Kutoka wapi? Shukrani sana bro.
Baridi haina shida. Shukrani kwa zawadi. Baridi wa mdogo.
Wanawake walivyo na love.